Na hapa ninavyoongea na wewe, kaenda kwa mganga kufuatilia dawa.
Kwa mganga?
Odi.
Karibu mume wangu.
Asante.
Okay.
Ndio, shikamoo mzee wangu.
Mara.
Sawa.
Sasa fari bwana.
Ndio, nzuri kabisa mzee wangu.
Pole sana.
Asante sana.
Ndio.
Habari ya sasa hivi?
Salama, eti nikupokee begi.
Asante. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana.
Karibu sana bwana.
Asante.
Ndio, wanasemaje wazima nyumbani huko?
Wazima tu.
Ndio.
Sijui uko ulikokuwa.
Safi. Shemeji yangu wa jambo.
Mzima. Nani?
Sawa sawa. Shemeji yangu eh.
Mzima ni na huko ulikokuwa wote uliowakuta.
Huko wote wazima kabisa, tunashukuru Mungu. Ndio mzee wangu. Karibu sana.
Asante.
Ndio.
Umefanikiwa.
Safari zangu ni ndio zimeenda vizuri, nashukuru Mungu, mambo yameenda vizuri na ndio maana nimerudi nikiwa nina amani.
Okay.
Yes. Ndio.
Sasa mwanangu, nashukuru kwanza nina bahati ya kwamba kabla sijainua mguu na wewe umeingia.
Ndio mzee wangu. Sawa.
Ila sasa unajua msema kweli ni mpenzi wa Mungu.
Ndio. Wa Mungu. Kabisa, hujakosea.
Hii dunia ya tungeyaweka mambo ya wewe yatakuja kukaa peupe tu. Mwanangu, mimi nilikuja hapa tukaongea jambo la maana,
Ndio. Nakumbuka vizuri.
ukasema yale matatizo ya ukasema ni huyu
Kwani kuna nini?
na huyu tena anasema ni wewe. Sasa
Yamekaa
hapa tuliweke wazi.
wazi kitu gani mzee wangu? Mbona kama sikuelewi?
Sikiliza, hujawa wa kwanza wewe wala wa mwisho.
Ndio.
Maisha hayo yapo. Alafu dawa ya jino ni kuling'oa na dawa ya jipu kupasua. Yaani kila kitu mpaka dawa ipatikane ya kuliweka. Ukikaa kimya na mambo yako kimya kimya, unafikiri ndio itakuwa asili?
Sasa kwa hiyo unamaanisha mzee wangu unamwamini mtoto wako kwa mambo aliyokuambia.
Sasa ni muamini nani? Kwa sababu unapiga kenga, unapiga kenga, baada ya kutafuta ufumbuzi unapiga kenga, unaenda kimya kimya kama FBI.
Kwa hiyo mimi utazi chenga gani basi? Kwa hiyo wewe umemwambia nini baba?
Nimemwambia kila kitu mume wangu kwa sababu
Kila kitu gani bwana umemwambia nini sasa?
Wewe uliniambia kila kitu na yeye ananiambia kila kitu, kuna ubaya?
baba, mume wangu msikiliza kwanza.
Sasa
Hivi unajisikiaje kumwambia babangu ikiwa mimi nina tatizo mwanae na nikiwa sina tatizo wewe ndio una matatizo? Kwa nini usiseme ukweli?
hapo unajua mnanichanganya. Ngoja kwa unajua mnanichanganya na babako. Mzee, siku ile umekuja hapo umenichanganya sana. Leo hii unakuja na mtoto wako kuoa mimi kwenu ndio hiyo kunichanganya changanya akili yangu.
Hapana mume wangu, wewe ndio unakosea.
Wewe lini siku gani nimekuletea mimi mzazi wangu akanichanganya akakuchanganya changanya hapo? Mbona mkoa kama mnanichanganya changanya mzee bwana, sikiliza. Kama una mambo mengine ya kuongea na mimi huo unakuja hapa, lakini sio haya mambo kila siku sijui nini. Hapo mzee, mbona wewe hatukufuatilii ndoa yako? Hii ni ndoa ya mtoto wako bwana.
Mume wangu, usinivunjie heshima kwa babangu. Nakwambia kabisa.
Wewe sijawahi fuatilia mimi ndoa yake bwana. Kwani lini mimi nifuatilia ndoa yake? Kila siku mzee, mzee fanya mambo yako na wewe mzee wangu. Hapo mimi nitakujaga kukuzingua.
Kunsingura nani? Unisingure mimi wewe?
Nitakuzingua wewe.
Unisingure mimi? Subutu.
Wewe mzee.
Shika adabu.
Mnashashika wapi?
Shika adabu nakwambia. Eti nitakusingura.
Nashika mlango.
Unanisingura nani?
Basi
Utaweza kunisingura mimi?
babangu, fanya tu yaishe haya. Yaani mimi hata sielewi hata na.
Hawa ndio wakupiga mnada hawa, ingekuwa bisaa hawa. Piga mnada tu kwenye mazingira yetu hamna. Ningekuwa rais wa nchi navuta hawa.
Basi babangu, fanya yaishe, tumepusha shetani, mambo yatakuwa mengi. Yaani kwanza ungejua hapa kulipo kuna matatizo kibao babangu. Na isitoshe hapa sasa hivi mimi niko mimi pamoja na mdogo wake yuko hapa, tunaishi wote.
Na nani?
Mdogo wake.
Mdogo wake. Simeanza pole.
Wewe hata mimi si hata nikwambie. Nionee tu huruma.
Mdogo wake tena malai. Baada ya kuleta naye takiwa analeta tena mdogo wake.
Baba. Sasa babangu ukichanganyikiwa hivyo, babangu. Baba. Baba nisikilize basi lakini babangu, kwa nini unachukulia kitu hasira hivyo yani? Ina maana hata mimi mwanao hunipi nafasi ya kunisikiliza kweli? Usinifanyie hivyo babangu. Punguza jazba. Naomba tuongee ili masuala yaishe.
Sasa muangalia yule kule ndani amepaniki na wewe umepaniki. Aya, wote mnaondoka, mimi mnaniachaje jamani?
Mimi ninachotaka kusema, siongei tena. Wewe si umekuwa mtu mzima? We ni mtu mzima, sio wa kuambiwa. Kilichobakia wewe jiongeze.
Babangu, baba. Ah. Jamani, mbona hili nalo ni balaa zito hivi mimi? Sasa mimi nafanya nini lakini? Ah. Jamani, sikizeni waambieni.
Ndio.
Mimi nimewaita hapa, nataka nifanye mchongo mmoja. Mchongo wangu nataka uende kama ulivyopangwa. Naomba msiniangushe hata kidogo. Mimi nataka niende chumbani kwa shemeji yangu. Mimi nataka niende kwa shemeji yangu. Chumbani kwake ni pale. Sasa mchongo wangu ni huu hapa kwamba tunaigiza kama vile mnanijia.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Kwa mimi nitakuwa napiga kelele. Nyinyi mnaniambia toa simu, toa hela. Umeelewa?
Ndio.
Ina maana yeye akisikia hizi kelele lazima atatoka nje. Akishatoka tu nje nyinyi mnakimbia, afu mimi naenda chumbani kwake. Na imani lazima nifanikishe, au mnasemaje?
Hiyo mwanangu mbona imeisha? Kwani hajui kuangusha kwenye michezo yetu mbona?
Au sio?
Hiyo mbona imeenda hiyo?
Au unaniambiaje mwanangu?
Imeisha hiyo mwanangu.
Sasa mkiniangusha.
Ah, hatuwezi kuangusha mwanangu.
Oe, mimi na nyinyi ushikaji unaisha.
Swala dogo hilo. Hilo swala dogo.
Unaniaminisha eh?
Ah, siwezi kuangusha kabisa.
Hatuwezi kuangusha bwana.
Basi itakuwa vizuri sana.
Haina noma sasa.
Poa. Kwa hiyo tunafanyaje hapa? Tunaanza kufanya sawa. Kwa mimi nitakuwa napiga kelele, nyinyi kama vile mnanipiga ili mradi yule jamaa astukie kule.
Mbona tushakuelewa, mbona michezo tushafanya hiyo?
Basi fresh, basi fresh.
Aya, fresh fresh fresh.
Haina noma. Wewe vipi? Wewe. Wewe toa simu hiyo wewe.
Toa hela hizo.
Toa toa simu hizo wewe.
Toa hela hizo.
Wewe.
Wakamwambia toa hela hizo.
Shemeji wezi! Shemeji wezi!
Wako wapi?
Shemeji nenda huko, umekimbilia huko ni nini?
Afu usinizoee, unasikia?
Mwache, mwache bana. Mwache.
Subiri nimbutie kidogo wewe. Nimeshakwambiaje?
Mwache bana. Hebu achana naye.
Nimeshakwambia kaa mbali na maisha yangu wewe, unaelewa?
Nenda ndani tena. Nenda ndani.
Unanielewa? Nimeshakwambiaje?
Hivi nikwambie, mimi sio ndugu yako.
Nini? Unataka kuniambia kitu? Nakwambia hivi mimi mwenyewe si unaniumiza na mwanangu unanikaba.
Nenda ndani tena.
Mwanamke gani ambaye uliziki wewe?
Mwanamke gani?
Wewe sio mwanaume wako. Sio mwanaume wako wewe.
Nenda ndani bana.
Kwanza mimi sio ndugu yako kamwe.
Mimi mwenyewe sitaki udugu na wewe. Unanielewa? Wewe tena nakwambia hivi kaa mbali, kaa mbali.
Nenda ndani bwana.
Tena kaa mbali nitakumaliza wewe.
Ingia ndani.
Unaniumiza, unanikaba.
Ingia ndani tena.
Unanikaba, unaniumiza na.
Shemu, nenda chumbani.
Bana unaniumiza, hebu niache.
Nenda chumbani kwako.
Unaniumiza.
Nenda chumbani kwako.
Unaniumiza bwana, unaniumiza. Hivi wewe mwanaume, nimekuleta hapa ndio ili uje umlete demu wako hapa, si ndio?
Haya tena.
Nimekuleta uje umlete demu wako hapa. Si ndio maana yake nakuuliza, unaniumiza bwana.
Nenda shemu ndani, una hasira sasa hivi.
Toka kwa malaya mkubwa wewe.
Yaani wewe nakwambia nitakutoa humo wewe. Hebu niache huko. Shem, shemu njoo mume wangu. Shemeji, shem, shemu njoo mume wangu. Mume wangu, shemeji mume wangu kazidiwa. Shemeji njoo, shemeji njoo mume wangu. Shemeji. Shemeji, njoo mume wangu
Yuko wapi?
Jirani, jirani, shida nini?
kazidiwa. Kuna nini?
Shida nini? Njoo ndani tukusaidie.
Jamani.
Tukusaidie ndani.
Shem, mimi tu kiukweli naomba nikwambie kitu. Mimi nimekuita hapa na jambo nataka kuzungumza na wewe. Hivyo vyote ulivyokuwa unavisikia huko nje ni porojo tu. Point iko hivi. Kakako ana matatizo. Umeelewa? Matatizo yake hana uwezo wa kumpa mtu mimba.
Mimi na yeye tumeshazunguka mahospitalini kila sehemu, kila hospitali. Jibu linakuja ni kwamba yeye ana nini? Ana matatizo. Sasa cha ajabu, anashindwa kujisema yeye ana matatizo, ananisema mimi. Mbaya zaidi, mpaka babangu kafikia hatua ya kumwambia kwamba eti mimi nina matatizo. Babangu kaja kuniuliza mimi nina matatizo gani? Umeelewa? Babangu kaja kuniuliza mimi nina matatizo gani? Kwa nini sipati ujauzito? Baada yeye ajisemee kwamba ana matatizo, ananitaja mimi. Mimi sijapenda. Sasa shemeji yangu, nachotaka mimi kusema, nahitaji mimi na wewe tuongeze familia.